Tunasoma katika historia yake, Mtakatifu Bernardo alizaliwa huko Ufaransa mwanzoni kabisa mwa karne ya 11 na alikaa katika kipindi kifupi akafariki. Lakini katika historia yake tunaambiwa kwamba alilelewa katika familia nzuri, familia ambayo ilikuwa imejaa maadili mema na imani thabiti ya Kikristo. Na hivyo wazazi wake walijitahidi kumlea vizuri katika imani thabiti na maadili mema. Akajitafuta na baadaye akaenda seminarini, hatimaye akawa padre. Lakini katika maisha yake ya kipadre alifanya mambo makubwa sana kwa ajili ya kanisa. Moja, Mtakatifu Bernardo alikuwa ni mpatanishi mzuri. Pale ambapo kanisa linaingia kwenye magomvi na serikali, mara zote alikuwa yeye ndiye ambaye anaingilia kati. Na hivyo alitembea karibu nchi zote za Ulaya akilipatanisha kanisa na serikali. Lakini pia hata pale ambapo pana magomvi kati ya wanakanisa, Mtakatifu Bernardo aliingilia kati na kuweza kuwapatanisha. Nasi kwa nafasi ya kwanza na kwa namna ya pekee tunaalikwa kuwa wapatanishi. Tusisubiri wala kuona magomvi yanaendelea mbele yetu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Lakini la pili, Mtakatifu Bernardo aliwafundisha wanajumuiya wake kuendeleza ile karama ya Mtakatifu Benedikto, sala na kazi. Aliona kuna umuhimu wa kufanya kazi kwa bidii, lakini pia kuna umuhimu wa kusali sana. Nasi pia wengi wenu mnatoka makazini, moyo wa kusali na kufanya kazi ni kanuni ambayo inasaidia sana. Tunapofanya kazi kwa weledi, tunapofanya kazi vizuri, maana yake tunatangaza Injili pia. Na tunapotenga muda kusali, maana yake tunapata nguvu, tunatafuta nguvu ya kufanya kazi kwa bidii, kwa kujihusisha na Mungu. Tumwombe Mtakatifu Bernardo atuombee ili nasi tuweze kuishi maisha hayo, hatimaye tuweze kupata utakatifu.